Mwezi Februari kwa kumpata kamishna mkuu, na kamishna kwa bahati nzuri tume ilishakuwepo, ilikuwa inafanya kazi zake. Kwa hiyo amekwenda kuimarisha utendaji wa tume na kazi mzuri inafanywa. Lakini pamoja na kazi hii inayofanywa kuanzia Julai, nataka niwahakikishie tu kwamba kazi hii ilishakuwepo, ilikuwa inafanya kazi yake na imepata mafanikio makubwa sana. Katika kipindi cha Julai 2016 mpaka Januari 2017, tume ilishaweza kuwatia mikononi watuhumiwa 11,503 wakijihusisha na uzalishaji, usambazaji, uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya. Watuhumiwa hawa waliopatikana na kesi za kujibu walikuwa 9811, ambao wametiwa hatiani ni 974 mpaka sasa, baada ya kuwa wanaendelea na kesi zao ziko mahakamani. Baada ya kufanya mapitio, wako ambao walikutwa na hatia 238 na kesi 478 hizi zinaendelea na upelelezi. Takwimu hii ni ya kuonyesha kwamba kazi hii ilikuwa inafanyika nchini na inaendelea. Na hii ni taarifa ya mwezi Julai 2016 mpaka mwezi Januari mwaka huu 2017. Baada ya tume kuundwa kufuatia sheria ya madawa ya kulevya ya mwaka 2015, tume imeanza kazi yake chini ya tume, lakini na staff ambayo bado ilikuwepo nchini kwa ushirikiano na wakuu wa vyombo vya serikali. Mpaka sasa tumewatia mkononi watuhumiwa 76.